Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kuku.
Kuwa mshirika ni nini? Yes? Okay. Na tukasema kuwa mshirika ni nini? Anybody? Kuwa mshirika ni nini? Yes, Dorcas. Fantastic. Hiyo ni moja, mbili. Nini kingine tulisema kuhusu kuwa mshirika? What else? Yes, Ann. Kwa majukumu kanisani, right? Okay. Yes, Matron again. Kuna haki, mtu mwenye haki na faida kuwa mshirika. So leo nataka tuulize swali tofauti, okay? Nani anaweza kuwa mshirika wa GMA Mumias? Nani anaweza kuwa mshirika wa GMA Mumias? Na dakika kidogo tu za kutumia, alafu tumalize. So kwanza kabisa tuseme kwamba yule atakuwa so, saa 7:30 nitakana nimalize, okay. Huyu ana sifa tatu za kimsingi. Yule ambaye, na hizi sifa tatu za kimsingi ndizo zile sifa, nasikia Eli wanakuanga na kelele hivi, ndio mimi sasa nimebadilisha msiite watoto Eli. Sorry, no, it's all right. Wana sifa tatu za kimsingi, na nasema kwamba hizi sifa tatu za kimsingi ndizo tutakazoziangalia wakati tunakufanyia kile tunaita mahojiano ya kuwa mshirika. Sawa? Tunapofanya mahojiano yale ya kuwa mshirika, sifa hizi tatu ndio tutakuwa tunaziangalia. Sasa nitangulie kusema juu ya sifa hizi tatu kwamba ni za kibibilia kama utakavyoona, tutazisoma kwenye Biblia. Lakini kwamba za kibibilia haina maana kwamba watu huzifuatilia. Kwa mfano, kuna makanisa ambayo hawatafanya kile tunachokifanya hapa, kwa mfano darasa la ushirika. Kuna makanisa mengi ambayo hayatafanya kile tunaita mahojiano ya kuwa mshirika. Kwa yale makanisa, bora umejitokeza tu katika malango ya kanisa, unahesabika wewe kuwa ni mshirika. Hakuna hatua rasmi. Sasa tunasema ni ya kibibilia, lakini pia ni sifa za kihistoria, na nataka nieleze kidogo hiyo historia, sawa? Na kabla tujaeleza historia hiyo, tuzitaje zile sifa tatu, alafu tupeane muktadha wa kihistoria, alafu pia maelezo kidogo ya kibibilia. Ni kweli kwamba hatutomaliza hizi kwa leo, hatutoweza, lakini ni bora tuzijue. Kwanza ni walio na ushuhuda na ushahidi wa kiumbe kipya. Walio na ushuhuda na ushahidi wa kiumbe kipya. Sasa tunaposema kuhusu ushahidi na ushuhuda wa kiumbe kipya, tuna maana ya moyo mpya. Ama unaweza sema uzao mpya. Alright, hizi ni unaweza kutumia neno lile la ufufuo pia kueleza lile jambo.
Wana ushuhuda na wana ushahidi, mambo mawili ya kiumbe kipya, moyo mpya, uzao mpya, maisha mapya, ufufuo. Hivi si vitu tofauti, haya ni maneno tofauti yanayoelezea kitendo kimoja, na nitakieleza hivi punde. Na wakati tuko hapa, mojawapo ya vitu ambavyo lazima tufanye ni kujidadisi wenyewe kama mambo haya ambayo twayatafuta yapo katika maisha yako. Kama hayapo, hakujaribika neno, unatakiwa kutafuta, unatakiwa kuomba. Kama yapo, una ushahidi ule, utasema nataka mnifanyie mahojiano, manake nadhani kwamba ule ushahidi na ushuhuda ule ninao wa kiumbe kipya, moyo mpya, uzao mpya, ufufuo, maisha mapya. Tutaongea kuhusu hii hivi punde. Sasa hii ni sifa ya kwanza ya yule anayeweza kuwa mshirika wa GMA. Hii ni sifa ya kwanza muhimu sana. Lakini sifa ya pili ambayo tutaizungumzia kwa kina ni walio na tamko la kusadikika, kusadikika la Injili ama imani ya Injili. Walio na tamko la kusadikika, tamko la kusadikika la imani ya Injili, hawa wanaweza wakawa washirika wa GMA. Niseme tena kwamba nitachukua muda wa kueleza ni nini kuwa na tamko la kusadikika. Ile neno kusadikika ina maana kuaminika ama kukubalika, tamko lile. Na tukiongea kuhusu tamko, tunaongea kuhusu unavyoeleza imani yako kwa Injili, uelewa wako juu ya Injili ni wa aina na kiasi gani. Alright? So ni wale walio na imani ama tamko la kusadikika la imani ya Injili, tamko la kusadikika. Kiingereza nitakwambia baadaye Kiingereza inazungumzia mambo gani. Lakini sifa ya tatu, maisha na mwenendo mtawalia na imani hiyo ya Injili. Maisha na mwenendo mtawalia, ama unaweza sema unaoambatana. Badala ya neno mtawalia unaweza sema unaoambatana na imani hiyo ya Injili. Hizi ndizo sifa tatu kubwa za kijumla tunazoziangalia kwa yule ambaye anaweza akawa mshirika wa GMA. Na tukisema mshirika wa GMA hatuzungumzii jambo la kidini, tunasema Mkristo yoyote yule ambaye atakubalika kwenye kanisa lolote la Kikristo anafaa kuwa na hizo sifa tatu kimsingi, na tutachukua muda kuzieleza moja baada ya nyingine. Leo nitachukua muktasari tu wa juu juu, muktasari wa juu juu, alafu kuanzia Jumapili ijayo nitachukua kipengele cha kwanza, walio na ushuhuda na ushahidi wa kusadikika nitaeleza, alafu Jumapili nyingine nitaeleza tamko la kusadikika, alafu maisha na mwenendo mtawalia wa imani ya Injili. Tuko pamoja mpaka pale? Fantastic, very good. Sasa nimesema ya kwamba sifa hizi ni za kibibilia, lakini pia ni za kihistoria. Sifa hizo ni za kibibilia lakini pia ni za kihistoria. Kibibilia tutaziona, manake Biblia unayo, kile ambacho labda huna wewe ni historia. Na nimesema kwamba inawezekana watu wawe na imani ya kibibilia alafu wakaiacha. Kwa mfano miaka ya kwanza, mnajua Bwana wetu alikuja na akaishi miaka 33, alafu akapaa mbinguni na Roho akashuka siku ya Pentekote. Ilikuwa ni siku 50 baada ya kitendo kile cha ukombozi. Kanisa limekuwa tangia siku ile, manake Bwana alisema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitoishinda. Lakini sasa baada ya muda na mwendo mrefu wa kanisa kuwepo, kulianza ingia mapotofu mengi kanisani. Nataka ubwage makini hapa, manake hii ndio historia ninayozungumzia. Kwa mfano, utapata katika kanisa la kwanza kabisa, kanisa la kwanza kabisa unalolisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 15 kwa mfano, watu wametoka Yerusalemu kwa Wayahudi. Alright? Ramani ni kama hii, hiyo ni ule mto. Sasa Yerusalemu ni hapa, Antiokia ni sehemu ya hapa juu nje ya Uyahudi. Hii ni bahari ile ya Shamu, okay? Watu wametoka Yerusalemu wamekuja Antiokia na wamekuja na itikadi na mila na tamaduni za Kiyahudi kwa mfano. Alafu wanasema ya kwamba tumekuwa Wakristo ni kweli, lakini lazima tufuate sheria za Musa. Kwa mfano, lazima utahiriwe kama wewe ni Mkristo wa kweli, lazima uingie katika ubatizo ule wa maji ya Wayahudi, inaitwa ritual cleansing. Ikawa sasa imani sio tu bure kwa neema katika Kristo, lakini lazima ichanganyike na nini? Matendo. Unaona kwamba imani aliyoacha Bwana wetu Yesu Kristo imeanza kuingia chachu. Ni kweli? Hiyo tena. Alafu of course katika mlango 15 ya Matendo ya Mitume, ndugu wale watatoka, Paulo na wenzake watakuja mpaka Yerusalemu kujadili jambo, alafu wazee watakaa watazungumza, watasema pana, hii imani si ile tunaifundisha nyinyi, mmekosea. Lakini haikukoma. Wagalatia 2 utapata tena kuna tatizo ila Wayahudi wanachanganya imani ya Kristo na imani zingine. Si hapo tu, Wakolosai ina mambo kama hayo tena. Wakorintho ile 15 sura ile ya Ufufuo, mtume anasema katika mstari wa 12 wa Korintho wa kwanza 15, kama Yesu hakufufuka mbona tudai kwamba alifufuka? Alafu anaanza kuongea, manake kuna watu ambao walikuwa wameshadai ya kwamba ufufuo ni habari za habari gushi. Sasa unapata imani iliingiliwa na vitu vingi, kila inapokwenda inaingiliwa. Mnakumbuka ile swali Yesu aliuliza katika Luka 18 mstari wa 7 na wa 8. Luka 18 mstari wa 7 na wa 8. Yesu anauliza, na je, mwana wa Adamu atakaporudi duniani ataipata imani? Maanake ni kwamba alichelea, aliogopa ya kwamba itaingizwa chachu nyingi, itaingizwa mambo mengi, vile dini ya leo imeingizwa mambo mengi. Sasa usiseme kila kanisa ni kanisa, hapana. Kuna makanisa ya kweli na makanisa ya uongo, zipo. Sasa imeingiliwa hivyo, basi tukatoka mpaka katika nyakati za Biblia, karne hiyo ya kwanza, alafu tukaingia karne ya pili, kukaingia watu ambao hatutowataja majina, lakini historia ilichanganyikana, watu wanaoingiza chachu katika imani. Mwingine akasema oh, yeye ndio Roho Mtakatifu. Huo sio wa kwanza kusema hizo vitu, walianza miaka ile mingi ya nyuma, ikaenda hivyo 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 hivyo. Sasa palitokea balaa kubwa zaidi karne ya tano, na tukisema karne ya tano, leo tuko mwaka wa 2025, si ndio? Hii ni karne ya 21. Maanake kuna miaka 100 ingine ndio tufike 21 something. Tunaelewana? Sasa tusema hii ni 21st century. Sasa kusema karne ya tano tunamaanisha miaka 400 na hapo. Sasa karne ya tano ni hapa. Karne ya nne iko nyuma ya nne. Sasa hapa karne ya tano, na tunahesabu karne kupitia kwa Yesu kupaa, maisha ya Kristo, miaka 400 baadaye.
Kuliingia kizaazaa kikubwa sana, kikubwa kabisa. Palikuwa na bwana mmoja anaitwa Pelagia, alikuwa ni Mwingereza, British, ambaye alipinga imani ya wateule akisema hapana, mtu lazima aokolewe kwa matendo yake mwenyewe. Na akapinga habari kwamba kuna dhambi ya asili. Akasema hapana, watoto wakizaliwa wanazaliwa wakiwa malaika. Unapata ile habari kwa watoto ni malaika, ilitokea huko. Hawajazaliwa na dhambi, dhambi ya kwanza ile ambayo unaipata wewe. Basi fundisho zile zikaanza kuingia, zikaanza kuingia. Kufikia karne ya sita, mwisho wa karne ya sita, hii ni mwaka 500 na okay? Sana sana 570 mpaka ufike 590. Hapa ndio zinduko la Uislamu ilitokea, alafu pia Ukatoliki ulikita mizizi. Sasa Ukatoliki ndio adui mkubwa zaidi wa imani ya Kikristo. Ikawa sasa mnaingia kanisani kwa njia tofauti na zile ambazo tunasema hizi sifa za kibibilia. Sasa kuingia kwa imani, si mtoto anazaliwa akiwa safi kabisa. Ile dhambi moja ile ya Adamu ile inatolewa mkimpeleka mtoto akabatizwa. Ile dhambi inatolewa. Alafu mtoto anapewa neema mpya. Wakatoliki wanasema. Alafu sasa anafundishwa katekisti, anafundishwa vitu hivi, alafu anapewa kadi ya kanisa na mambo kama yale. Ikawa kuwa mshirika ni kujiunga tu. Imani inaharibika. Kukaanza ingia mambo ya kuomba kwa wale watawa. Watawa ni saints. Kwa mfano mtawa Ann, mtawa yule alikuwa hapa Mwindi, alikuwa ndo nani huyo mama alikuwa wapi? Mtawa Teresa, watawa hawa. Ikawa unaweza omba kupitia kwao, unaweza kuingia kwa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, lakini pia unaweza pitia nani? Mariam. Sasa ukasikia Mariam mtakatifu tuombee sisi wakosefu, sasa na hata saa ya kufa kwetu. Habari hizi zilianza nafikiri mwaka wa 1200 na kitu hapo, wakati mtu mmoja aliota, nafikiri alikuwa ni papa ambaye anasema aliota, na alipoota, kile najaribu kusema ni kwamba dini zilivuruga imani ya Injili. Kwa hivyo imani yako lazima isadikike, lazima. Aliota kwamba kuna ngazi mbili za kwenda mpaka mbinguni. Ngazi ya kwanza ilikuwa na rangi nyekundu, red, na ngazi ya pili ilikuwa na rangi nyeupe. Ngazi imetoka duniani mpaka wapi? Mbinguni. Hapa ndio kuna Yesu, kuna Mungu na malaika na nini nini. Sasa huyu bwana alipoota ndoto hii, ikaonekana mwisho wa ngazi hii nyekundu alikuweko Yesu, na mwisho wa ngazi hii nyeupe alikuweko nani? Mamake Yesu, Mariamu. Sasa anasema kwenye ile ndoto yake ya kwamba watu wote waliojaribu kupanda na hii ngazi walishindwa kufika, walibakia hapa, lakini wale waliotumia ngazi hao walifika mpaka huko juu. Sasa wakamuita Mariamu mpatanishi mwenza. Kiingereza tunatumia neno co-mediatrix ama co-redemptrix, mpatanishi mwenza. Unaweza kupitia kwa Yesu, lakini pia unaweza pitia kwa Mariamu. Lakini ukipitia kwa Yesu hii itakuwa ngumu sana, ni wachache sana unafaulu, lakini kwa Mariamu hii ni moja kwa moja. Ina maana kwamba alimpandika Mariamu akawa mkuu juu ya Kristo Yesu. Nasema kwamba imani iliingia chachu na vitu vingi vibaya sana. Baadaye ndo pakaingia habari hizi, kwa mfano za kwenda kitubio, unakwenda unasema dhambi zako kwa baba papa, wanaotaje? Father, Father, nimekosa, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Alafu katika lugha za kitambo walikuwa wazungumzi hata kwa lugha ya Kiingereza ama za kinyumbani, wanazungumza kwa lugha ya kiufundi, lugha ya Kilatino, te absolvo, maana yake nimekusamehe dhambi zako, nimekutoa kwa dhambi zako. Alafu naenda imani yako imesafishika. Unasema dhambi zako kwa Father, alafu unasafishika. Mambo haya yalikuja. Na wakati mwingine tukisikia vitu kama hiyo ni Wakatoliki, lakini je, ile sala ya toba ni nini ile? Ile ni nini? Kama si Ukatoliki umepewa jina lingine. Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi, niokoe, niokoe. Nani anakuongoza? Ni mwanadamu yule. Yule ndio father wako.
Si. Sasa kulikuwa na haya mapotofu mengi sana, na hii ikaendelea, na kuna mengi ambayo hatuwezi kusema kwa sasa, lakini Mungu kwa neema zake, na hii nataka usikie kipindi hiki sasa. Mungu kwa neema yake, karne ya 16, karne ya 16, hii ina maana hii miaka ambayo inakuja kwa 15 hapa haswa mwaka wa 1517, mwaka 1517, hiyo mwaka ikae kwenye akili yako. Hiyo mwaka inakueleza wewe ni nani kama mwana mageuzi ama mwana matengenezo. Wewe unaamini kanisa lako ni la mageuzi, si ndio? Kanisa la matengenezo. Basi hii tarehe inatueleza sisi ni kina nani. Mwaka wa 1517, tarehe ni 31 mwezi wa 10. Ilikuwa ndio siku ambayo Wakatoliki wanaita siku ya watawa, hata mpaka wa sasa All Saints Day inakuanga hiyo tarehe 31 mwezi wa 10. Hiyo siku ya watawa. Fadha mmoja wa Kikatoliki, fadha wa Kikatoliki ambaye Mungu alikuwa ameshaanza kumwonyesha kweli hizi kwamba Katoliki wamekosea, jina lake ni Martin Luther, alikuwa Mjerumani. Siku hii ya tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 1517, huyu bwana aliandika hoja fulani zinazopingana na mafundisho hayo potofu ambayo nimezizungumzia na nyingi zingine ambazo hatujazungumzia leo, na akaenda akazika kwenye mlango wa kanisa kule katika mji wa Wittenberg, nchi ya Germany, akitaka watu wasome na wajadiliane ukweli wa maandiko. Ile ndio lilikuwa zinduko la mageuzi, matengenezo. Ilianzia pale. Tukajua hapana, kanisa Katoliki limetupoteza, limegushi Injili, tamko hili limeharibika, tunaanza upya. Sasa makanisa yote ya matengenezo, makanisa yote ya mageuzi kama hii yetu inafuatilia vyanzo vyao katika tarehe hiyo 31 mwezi wa 10 mwaka 1517. Hasa mwezi wa 10 mtapata tuna mkutano hapa wa wanafunzi wetu, inaitwa Alumni Convention. Wote wapenda iwe tarehe 30 na 31, vile itakuwa mwezi wa 10. Ni kwa sababu ni Reformation Day. Wakatoliki wanaita siku ya watawa, All Saints Day. Sisi tunaita Reformation Day. Okay, hii ndio siku tulipata mageuzi. Sasa siku hiyo na baada ya hapo ikaenda sana, ilikwenda mpaka mwaka 1521 pale watu walipokwenda kwa mihemko na makesi na vitu vingi vilifanyika. Ndugu hao wakafukuzwa kutoka katika kanisa la Katoliki. Hapo ndio tukawa kile tunaita Protestants. Ushasikia neno Protestant? Unasema mimi si Mkatoliki, mimi ni Protestanti. Uprotestanti unaanzia hapo. Uprotestanti ni kama kusema mageuzi. Protestant. Sasa hapo walipotoka ndo wakasema hapana, ili mtu awe mshirika wa kanisa si kwa sababu amebatizwa, hapana, si kwa sababu amepewa kipaimara, hapana. Huyu mtu lazima awe na hizi sifa tatu. Wale wana mageuzi, wana matengenezo, wakatuchukulia kauli hizi tatu ambazo nimekuambia leo sasa, kwamba lazima wale watu watakaoingizwa kanisani wawe na ushuhuda na ushahidi wa kiumbe kipya, lazima wawe na tamko la kusadikika la imani ya Injili, nitaeleza hiyo ni nini. Alafu lazima maisha yao na mwenendo wao uwe mtawalia ama uambatane na imani hiyo ya Injili. Tukiona vitu hivyo vitatu tunasema huu ni Mkristo halali, tunaweza kumfanya mshirika. Si kama tuelewana mpaka pale. Sasa ni mambo ya kibibilia, lakini pia ni mambo ya kihistoria. Unajua marehemu babangu alikuwa na tabia hii, namaliza sasa. Marehemu babangu alikuwa na tabia hii ya kwamba alikuwa anatufanya tukae chini. Mimi naweza kuhesabia mababu zangu. Mimi ni Eli mwana wa Olare, Olare mwana wa Matolo, Matolo mwana wa Atieno, Atieno mwana wa Ugutu, Ugutu mwana wa Lando. Na kweli nafika? Unaweza hiyo? Na marehemu babangu alikuwa na makini sana kwamba lazima tujue hii. Na mjue wajomba wenu wako wapi, na nani wako wapi, na nani wako wapi. Manake alisema mtu asiyejua ukoo wake anaweza akafanya makosa mengi sana.
Manake hujajua ukoo wako ni nani alikuwa na nani. Na hili nisaidia, kuna siku nikifanya kesi ya mashamba yetu nyumbani, kuna mtu amejitokeza kwamba wao wana haki ya hiyo shamba, basi tukaenda kwenye land tribunal, na mimi kwa sababu nilikuwa na historia, basi registrar nauliza, basi sasa wewe haki yako ni gani hapa? Wanasema oh, sijui nini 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 nini, akafanya kesi yake pale, oh tuliishi hapa. Sasa nikamuuliza, bwana, sasa fanya hivi, eh? Hii shamba ni ya ukoo eh? Hamkununua? Hapana, ni ya ukoo eh? Haya, mimi naitwa Eli mwana wa Olare ambaye ni marehemu. Olare alikuwa mwana wa Matolo, Matolo alikuwa mwana wa Atieno. Atieno ni mwanaume, okay. Atieno alikuwa mwana wa Ogutu, Ogutu mwana wa Lando. Sasa hii shamba yetu inaanza kutafutiwa hapa kwa Lando ha? Ogutu hapa, mimi napatikana hapa kwa Olare ambaye ni wa Matolo. Wewe naomba unaingilia wapi? Wewe unaingilia wapi? Ikamshinda. Sasa hakuna. Sasa nikajua yule mzee alikuwa mjanja, alinipatia ujuzi, alikuwa mjanja, alijua kila anafanya. Ni vizuri kujua ukoo wako unatokea wapi. Sasa kiroho vile vile inatakiwa tujue ukoo wetu ni upi, otherwise utajichanganya na Ezekiel. Ezekiel nitakwambia ukoo wake, najua mimi najua, maanake nimesoma historia. Owuor najua historia yake, wanafunzi wangu wanajua, wanafundisha mambo haya. Nitakueleza mpaka pale ilianza mpaka Azusa mwaka 1901, 1901, na iende mpaka 1810, iende nyuma mpaka 1702, huko mpaka tufike karne ya pili, nimpate mtu anaitwa Montanus. Naweza mfuatia nikasema, Owuor wewe ndio huyu, babu zako ndio hawa. Na huyu babu yako alifukuzwa kwenye kanisa nake alikuwa ni mtu wa porojo. So unaona wewe ni kijana wa porojo, ndio maana wewe ni mtu wa porojo. See? So ni vizuri kujua ukoo wako ni gani. Ukoo wa kiroho ni upi? Sasa sisi ukoo wetu wa kiroho unaufuatilia, unaweza fuatilia sana mpaka ufike hapo 1517, mwaka 1517, lakini si hapo tu, inakwenda mpaka kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Naweza kufuatilia hii historia. Huria lala nomba. Sasa msisikie tunasemanga, oh, si watu wa mageuzi, si watu wa mageuzi. Hapana, tuna sababu. Hatujavumbua hizi vitu tu tunakimbia nazo kama wenda wazimu, hapana. Tuna maana fulani. Na tunafanya hii ili ndio tusiwe na chachu ya kujichanganya. Uende ujichanganye na mafundisho ya watu wengine ambao hawako kwenye mstari huu wa matengenezo ama mageuzi, ni makosa. So ni nani yule atakuwa anaweza kawa mshirika wetu? Ni yule ambaye kibibilia na kihistoria ameonyesha alama hizo tatu. Alafu Jumapili ijayo nitaokota hii ya kwanza, alafu nifafanue ieleweke, alafu napima maisha yako.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Sio
Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya